Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Bon, ni wachache ila wengi wao walilazimisha mimi nirudie kwenye timu, na njoo viongozi walifuatilia hiyo. Walikuwa wanasema labda Ibenge arudie tutumike naye, lakini viongozi walikataa na mashabiki wengi waliomba mimi nirudi sababu mimi ndio nilikocha match ya marudio ya ile timu ya Afrika Kusini. Tulifanya draw tukaondolewa. Kwa hiyo ndio hivyo sasa hivi wamenikabidhi simu.
Okay. Na unaamini kwamba timu hiyo itafanya vizuri ukiongoza AS Vita?
Sababu ni uzoefu, alafu siku nyingi sana ninayo hiyo timu, nilipeleka mashindano mengi na nafikiri kwa tukifanya kazi vizuri tunaweza tukaifikisha nafasi.
E bwana, Tanzania kwa sasa taarifa ambayo inazungumzwa kuhusiana na usajili wa Elie Mpanzu. Kuna taarifa kwamba tayari bwana mchezaji amesaini kandarasi ya miaka 3 kuichezea klabu ya soka ya Simba. Huyu mchezaji unamtazama vipi? Amehudumu hapo AS Vita bila shaka.
Ni mchezaji mzuri, ni mimi mwenye nilimsajili miaka iliyopita. Ni mchezaji angaliki mdogo, ana experience, ni mchezaji mfungaji mzuri, ana speed, ana kila kitu yenye inafaa kwa mchezaji. Kijana atawasaidia sana.
Ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa kucheza maeneo gani?
Anacheza kati mingi mingi, anafunga mabao mingi akitoka pembeni. Anacheza pembeni winga, anacheza winga ngambo zote mbili, na katikati anacheza kama namba 10, anacheza namba 11, namba 7, ile anamiliki vizuri ile sehemu zote.
Bila shaka ameacha pengo kunako klabu ya AS Vita.
Ndiyo, ni kweli aliacha pengo kubwa sana.
Na wengi wanafananisha kwamba ni type ya mchezaji kama Max Nzengeli. Wewe unavyotazama Max Nzengeli na Mpanzu, yupi ambaye huenda ni bora zaidi?
Yule unasema simfahamu vizuri, simfahamu sana. Mimi nafahamu tu Mpanzu, yule unasema simfahamu, lakini najua kwa vyovyote vile Mpanzu atawasaidia pale. Ni mchezaji mzuri kweli.
Yaani Max Nzengeli haumfahamu vizuri, Max ambaye anacheza kwenye klabu ya Young Africans.
Simfahamu vizuri. Juu sijaona mechi zake.
Okay. Lakini Mpanzu ni mchezaji ambao yuko vizuri kabisa.
Ni mchezaji vizuri, ni mchezaji vizuri kweli.
Na kama wewe kocha ungetamani kuwa naye?
Ndio, tulifanya nguvu tukuye naye, bon, Mungu akupenda. Ni mchezaji mwenye hatunge achilia aende kabisa. Ni kwa bahati mbaya ameondoka, bon, hatuwezi kuzuia mchezaji kama anakatala kucheza. Ningefurahi kuwa naye, ningefurahi kuwa naye.
Ina maana kwamba Mpanzu yeye mwenyewe amekataa kuichezea AS Vita licha ya kumshawishi.
Ndio, tulitaka tubaki naye kabisa, lakini ilishindikana.
Na mara nyingi pia, kwa nini klabu ya AS Vita kwenye mikataba ya wachezaji, kwa nini hamui na limit ya wachezaji kwenye mikataba yao? Yaani kwa nini mara nyingi tunashuhudia kwamba anacheza hapa lakini mchezaji wa timu fulani?
Tuna wachezaji wengi, ila kuna siasa ya Vita, hawapendi kama mchezaji anacheza kwetu akitaka kuondoka hata baada ya mwaka mmoja bana mwachilia anaondoka. Kwa hiyo tuna wachezaji wenye walisaini miaka 4, miaka 5, lakini muda wowote anaweza kuondoka bila shida.
Na kwa jinsi ambavyo unavyolifahamu soka la Tanzania, kocha wa Simba anapaswa kumpanga kwenye eneo gani ambalo huenda akawa na msaada mkubwa zaidi kwa mchezaji huyo Mpanzu?
Kushoto, kushoto.
Kushoto.
Sababu ana kasi, anaenda ana speed, alafu kama nene anaingia katikati anaweza akafunga mabao mingi sana.
Na ligi ya Tanzania unaifuatilia vizuri kwa hivi sasa?
Ndiyo, naifuatilia vizuri, naifuatilia kabisa. Inatufurahisha sababu kiwango cha soka Tanzania kimepanda, ligi tunaifuatilia vizuri sana.
Timu gani unaipa nafasi ya kufanya vizuri ya kubeba taji msimu huu?
Nadhani zile zile mbili, Yanga na Simba, wale wawili hawaachane, umoja wao nadhani atachukua ubingwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.